Wakina mama wote mama shujaa.
Wakina mama wote mama shujaa.
Wakina mama wote mama shujaa.
Wakina mama wote.
Mimi naitwa Maria Alfred Mbuya, natokea Mbalizi katika kata ya Nsalala, tarafa ya Utengule Usongwe. Ni mwalimu lakini pia najishughulisha na shughuli za uzalishaji mali na ukulima mdogo mdogo, nalima mboga msimu unapokuwa wa mboga. Huwa najishughulisha na kilimo cha matikiti maji msimu unapokuwa matikiti maji, lakini kwa sasa hivi tulishavuna, tunasubiri kuandaa tena, na tunalima mahindi na maharage. Nimeamua kujishughulisha na shughuli nyingine mbali ya kazi ya walimu niliyokuwa nayo. Lengo kubwa ni kuongeza kipato, kwa sababu majukumu ni mengi. Mimi kama mtu mzima, watoto wanahitaji ada, kuna magonjwa, mshahara huwa haunitoshi. Kwa hiyo nikaona ni bora nijiingize katika shughuli ndogo ndogo kwa ajili ya kuongeza kipato. Ninagawa kwa sababu nina daftari maalum nimeliandika ambalo linasaidia kujua mahitaji gani yanahitajika katika kilimo changu, yani pembejeo, na ninapata faida au sipati faida kutokana na ile daftari ya mapato na matumizi ambayo nimeiandaa pale nyumbani. Kwa hiyo huwa naigawaje ile faida ndio inanipelekea katika matumizi mbalimbali madogo madogo ya nyumbani, na pia unakuta wakati mwingine mshahara haujatoka, mtoto amerudi nyumbani au anataka ada, basi nakuwa nina akiba ambayo nimeuza mboga mboga zangu. Huwa nikiuza mboga mboga zangu ninabakisha kidogo, nyingine natumia. Ile ninayobakisha huwa naitumia kwa ajili ya ada. Huwa naajiri vibarua pale ninapokuwa labda kazini nimeshindwa kupata nafasi ya kuja kuhudumia. Kwa hiyo huwa na jioni nakuja kuomba vibarua, kwa mfano maji. Nikisema nimwagilie mwenyewe shamba wakati mwingine ninashindwa. Kwa hiyo huwa naajiri vibarua kwa ajili ya kuniingizia maji shambani. Changamoto ninazozipata kwanza ni kupata mbegu feki. Ninapokwenda kununua mbegu madukani mara nyingi napata mbegu feki. Kwa mfano mwaka huu nilinunua mbegu ya bamia ambayo nilipanda ploti kama tatu. Hazikuota kabisa. Na changamoto nyingine ni hasa swala la vibarua. Naweza nikawa kibarua nimemwacha shambani anifanyie kazi, lakini mwisho wa siku napokuja nakuta kibarua hajafanya chochote na pesa amekuja kuchukua. Na changamoto nyingine ni wadudu mashambani. Kwa mfano katika hii mboga naweza nikapiga dawa. Ile dawa niliyopiga kumbe haijaua wadudu wengine, kwa mfano vipepeo. Naweza nikapiga dawa, ninapopiga dawa upande huu vipepeo wanahamia upande wa pili. Baada ya muda tena ukija unakuta vipepeo wamejaa shambani wanatoboa mboga. Changamoto nyingine ni soko. Kama mwaka huu nimelima mboga lakini mtu anakuja kununua mboga kwa bei ya chini sana. Ilifika mahali Jumamosi iliyopita ile nimejikuta nauza ploti zote tatu kwa shilingi 5,000 ambayo haifidii hata kidogo gharama nilotumia ya uendeshaji. Kuna umuhimu wa kushirikiana baina ya wavuvi, wafugaji na wakulima kwa lengo la kubadilishana mawazo, kwa sababu hizi shughuli zinategemezana. Kwa sababu pia ninaweza nikawa mkulima na pia nikawa mvuvi na pia nikawa mfugaji. Kwa hiyo umuhimu mkubwa ni kupeana ushauri na kubadilishana mawazo. Kama ningepata nafasi ya kumshauri Mheshimiwa Pombe Magufuli, kwanza aweke kipaumbele swala la kilimo, wakulima wadogo wadogo, ashushe bei ya pembejeo na aongeze idadi kubwa ya viwanda vya usindikaji, kwa sababu kuna mazao ambayo tunayalima yanakosa, yanaoza ovyo. Kwa mfano nyanya, kuna mwaka nililima nyanya, wengi walilima nyanya lakini zilikosa sehemu ya kupeleka. Lakini naamini kama kungekuwa kuna viwanda vya usindikaji, nyanya ningezipeleka huko. Na ningependa pia awape kipaumbele akina mama, kwa sababu akina mama ndio tegemeo kubwa katika nchi hii. Mimi ni mfano wa kuigwa na kina mama wengine, kwa sababu kwanza ninajituma, ninajiamini, ninapenda zaidi maendeleo, kwa sababu mimi ninategemewa na taifa kwa ujumla. Familia inanitegemea na ninajitahidi sana kuimudu familia yangu kwa sababu ninajishughulisha na huwa napinga sana uvivu. Ningepewa nafasi ya kumpikia rais, kwanza ningefurahi sana kwamba nimepewa nafasi ya kumpikia rais, kitu ambacho ni nafasi adimu sana. Ningempikia chakula ambacho ni cha asili, ambacho hakina viungo, mafuta. Kwa mfano huku kwetu tunapika mboga ya maboga. Mboga ya maboga ninaichemsha tu mboga, ninaisafisha vizuri, ninaichemsha, ninaweka motoni, naweka nyanya, vitunguu, chumvi, inachemka. Ile ni mboga nzuri sana. Ndio ambayo mimi ningempikia. Na ugali huku kwetu tunaupenda sana ugali wa ndizi na muhogo. Japo kuna ugali mwingine wa dona. Na napenda kusikia kutoka kwa Mheshimiwa Rais baada ya kula kile chakula, jambo moja alifanya kwa sisi wakulima wadogo wadogo, kutuongezea idadi kubwa ya viwanda vya usindikaji, ambavyo vile viwanda vya usindikaji Ni vile ambavyo havitumii makemikali. Vile ni viwanda vinasindika nyanya kama nyanya bila kuchanganya na makemikali mengine. Mimi naitwa Maria Alfred Mbuya, natoka katika kijiji cha Mbalizi, kata ya Nsalala, tarafa ya Utengule Usongwe, katika wilaya ya Mbeya vijijini, mkoa wa Mbeya. Ninajishughulisha na shughuli za kilimo na pia ni mwalimu. Ninaomba kura yako ili niweze kuwa mama shujaa wa chakula katika msimu wa 5 mwaka 2016. Asanteni sana.
Naitwa Tadeo Mbuya wa Tanzania. Naombeni mumpigie mamangu kura ili aweze kuwa mama shujaa wa chakula msimu wa 5 mwaka 2016. Mamangu ni mpambanaji. Asanteni.
Hii ni mikono ya mama shujaa wa chakula. Gwejalile, gwejalile, gwejalile. Abana ba kisungu, bikijoba kisungu, gwejalile.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.